Tuanzie taarifa zetu hapa Bungoma ambapo washukiwa wawili wa ulaghai wamekamatwa Jumatatu hii mjini Bungoma na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Inadaiwa washukiwa hao wamekuwa wakiwalaghai wananchi kwa kujidai kuwa maafisa wa tume ya EACC, anavyosimulia Tim Mnoko.
Na msemaji wa EACC Eric Ngumbi, wawili waliokamatwa akiwemo Tobias Singira Wekesa mwenye umri wa miaka 23 alieleza maafisa wa EACC kuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu cha Kibabii. Amekuwa akidai kuwa ni mkurugenzi wa zamu kwenye ofisi za tume hiyo kaunti ya Kakamega, ofisi ambazo hazipo ikizingatiwa kuwa ofisi za EACC eneo la magharibi ziko katika kaunti ya Bungoma, akiwa na mwenzake Sharon Nanjala Onyango mwenye umri wa miaka 26 aliyejitambulisha kuwa mhitimu wa chuo kikuu cha Kibabii. Wote wawili walikamatwa katika afisi za CDF wakidai kwamba walikuwa wakikagua miradi ya CDF.
The two suspects were apprehended this morning in a CDF office which they had raided, purporting to be carrying out investigations on implementation of NG CDF projects. They had started interviewing the government officials in that office, and when those officials suspected that the individuals were not legitimate officers of EACC, they notified the commission, which mounted an operation leading to the arrest of the suspects.
Wawili hao walitiwa mbaroni baada ya maafisa wa EACC kupashwa habari kwamba walikuwa wakiitisha hongo ya shilingi 150,000 kabla ya uchunguzi kufanyika na kusababisha kukamatwa kwao.
Those suspects have been escorted to EACC offices in Bungoma. They are currently held there for the purposes of interviews and the recording of statements. Thereafter, they will be booked at Bungoma Police Station pending further processing tomorrow. The Commission notes that many individuals continue to lose substantial amounts of money to imposters, and therefore the Commission calls upon members of the public, especially public officials, to remain vigilant and not fall prey to these fraudulent schemes.
Wawili hawa sasa wanazuiliwa kwenye makao makuu ya EACC mjini Bungoma ambapo wameandikisha ripoti. Nikiripoti kutoka mjini Bungoma, jina langu ni Tim Munoko.